Kongamano la pamoja na washikadau wote wa kahawa ili kupata suluhisho ya matatizo wanayopitia wakulima. Kumekuwa na utepetevu katika zoezi la kusaga na kuuza kahawa inayosambazwa na wakulima na kuwafanya wakulima hao kukadiria hasara chungu nzima.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha ushirikiano cha wakulima wa kahawa cha Ndumberi, Frederick Kinyanjui, serikali inapaswa kuandaa mazungumzo na washikadau kwenye sekta ya kahawa ili kupata suluhisho la matatizo ya wakulima wa kahawa.
Tunaweza furahi sana tukiketi chini na wao tuongee, tuwaambie mambo ya kahawa na mahali iko shida.
Kinyanjui alisema kwa sasa wakulima hawana pesa ilhali wamefikisha kahawa kwenye viwanda husika ambavyo pia vimewasilisha kahawa hiyo kwa NKPCU, lakini kuna kucheleweshwa kwa ada za wakulima, akiongeza kwamba wakulima hao bado hawajapokea mbolea ya ruzuku kutoka kwa serikali.
Mkulima ako na pesa, hana pesa kwa mfuko. Kahawa tayari ameleta kwa factory na factory na wamepeleka KPCU na bado inakuwa delayed sana.
Aidha, George Ikonya, katibu meneja wa chama cha wakulima wa kahawa cha Ndumberi, alisema kwamba gharama ya uzalishaji wa kahawa ni ya juu ikilinganishwa na faida wanazopata wakulima.
Kahawa unalipa na deni, kila kitu mkulima ana fund mpaka wakati atalipwa. Sasa hapo ndio nauliza kama serikali ingeweza kusaidia private millers. Sisi hatukuwa tumeona shida yao, kwa vile ukipeleka kahawa at that time after one week unakuwa umepatiwa results za kahawa yako.
Onesmus Msonye, Look Up TV,